Kama silaha na wengine walikuwa na visu vyao nini, mapanga, walikuwa wanaficha mapanga huku mpaka bunduki huku zishakamatwa sana huku. Wazee wakaja wakimkamata mtu hapo juu anambambanya, yani chambo, yani kama mimi kimfano hivi navaa ile kama demu nina mkoba na
Yeah. Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu. This time tumekuja hapa kwa ajili ya story fulani ambayo tumeipata kwa brother yetu hapa ambaye anaishi chini ya daraja katika maeneo fulani hapa karibu na jengo la Mkuki House Kariakoo hapa. Tuna kisa fulani ambacho kiukweli ni cha kuhuzunisha kidogo, na visa vingi vya kuhuzunisha ambavyo vinapata kuwatokea katika maeneo haya. Brother, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, hali vipi?
Safi safi brother. Sijui kwa jina unaitwa nani brother?
Kwa jina naitwa Salehe Ramadhani.
Ndio. Salehe Ramadhani ni mkazi wa maeneo haya.
Mkazi wa maeneo haya.
Salehe Ramadhani, tumepishana na tumekutana na visa vingi sana ambavyo vinatokea hususan kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kama haya. Na ni vingi kiukweli. Sasa sijajua kwa hapa labda ni visa vipi ambavyo pengine vinaweza vikawa ni sensitive sana vile vinaweza vikawa vinafaa kabisa watu waweze kuvifahamu.
Visa vya hapa vilikuwepo visa vingi sana kama unavyoona.
Ndio.
Unaona bwana, hapa darajani miaka hiyo kulikuwepo ni sehemu hatarishi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hapa ni sehemu ya amani sana, mpaka watu unakuta watu wanapita njia kama hivyo, watu wakitaka kuchafua mazingira serikali ndo kama hivyo ipo inawashikilia. Lakini katika changamoto hizo hizo ambao watu ambao kama wanakuja kupumzika ambao wasioeleweka kama hivyo, anakuja anaumwa, anapita njia tu anapumzika, baadaye anakuja anaumwa, anazidiwa. Kwa hiyo changamoto inakuja inatupata sisi wakazi wa hapa. Kwa hiyo sasa hivi akija mtu ani kukaa maeneo haya inabidi kwanza anaulizwa, unatokea wapi? Unaishi wapi? Unaona bwana, sasa hivi malengo yako ni nini? Haya maeneo yalikuwa hatarishi. Kwa hiyo hapo wewe unapokuja kukaa hapa, baadaye inakuja kutokea jambo hapa baya. Kwa hiyo unatukuja kutupa changamoto sisi maskani zetu. Kama wale pale boda boda wenzangu pale, boda boda wale. Tunapataga sana changamoto. Kama kuna mtu mmoja alishagongwaga juu hapo, akavimba kichwa dakika mbili, tukachukua hatua kumpeleka hospitali, kule. Mwenyekiti wetu huyo hapo huyo akakaa siku 3 polisi. Unaona bwana. Tukaona kumbe hizi changamoto hizi kumchukua mtu tukufanya msaada tu haraka haraka kama huo ndio kwa maana sisi akitokea mtu kama hivi anaumwa, sisi cha kwanza kwenda polisi kwanza, kwa sababu hizi sehemu ni sehemu ya changamoto kubwa sana. Ni kuhusu zamani watu walikuwa wanakabwa umbu, watu wanafanywa ushenzi, ushaona bwana. Lakini sasa hivi kama unavyoona hivi, sasa hivi fresh tu, haina shida yoyote, na watu tunakuja tunapumzika, tukishatoka hapo tunaenda kufanya shughuli zetu. Cha msingi ni hicho.
Okay, sawa. Sasa unatuambia zamani watu walikuwa wanakabwa sana na ilikuwa ni mazingira hatarishi sana katika maeneo haya. Hebu tuanzie hapo, palikuwaje sana zamani hapo kulinganisha na sasa hivi?
Zamani hapo palikuwepo tena hapafai, kwa sababu ukija kuangalia kama unavyosikia ngazi mbili.
Yes.
Yaani hapo ngazi mbili hapo kulikuwa ni si mchezo. Yaani huwezi kupita. Mtu si ukojoe kama hivyo. Wanakuja watu wanakukamata. Unaona bwana. Wanachukua kila kitu ulichokuwa nacho na wanakutia tia manyembe hata kule, yani haipiti siku 3 4 unakuta watu wamekufa huko. Kuta mtu kashakabwa kashatupwa hapo. Hapo juu hapo. Yaani ukopo gari ikipita ikikaa foleni hivi watu wanachukua mkoba, wanachukua nani cheni, simu, wanaingia huku chini. Na wakishaingia huku wewe huwezi kuja. Labda kuja huku ni serikali yenyewe nijipange, na serikali inajipanga kweli kinakuja huku. Ikija huku kweli watu kibao wameishia majela mpaka sasa hivi wengine washakimbia kimbia. Umeona bwana, kutokana sasa hapo hapo baadaye sasa sisi wakazi hapo tukawa kama pia ndio mashirikishi yani wa maeneo haya.
Yes.
Unaona bwana. Kwa hiyo mtu akija bwana tunakuwa tunamwangalia.
Ndio.
Unaona sasa hivi hamna hata watu wakai kai wengi sana.
Ndio, ndio.
Watu wengi sana wanakaa kule nanili kule garden.
Yes.
Garden kule watu ndio wanakaa kaa sana kule.
Ndio.
Umeona bwana. Lakini hapa sasa hivi mazingira kama hivyo unavyoona watu wanapita njia. Umeona, lakini zamani mtu ukapopiti njia.
Sawa.
Ukapopiti njia kama hivi. Sio watu wanapita njia. Zamani huwezi kupita njia kama hivi, unakuta watu tayari washakukamata kule saa moja tu. Saa hizi mtu anapolwa hapo juu hapo. Kipolwa hapo mtu juu utasema kama serikali haipo. Kumbe serikali ipo. Umeona bwana. Sasa wale watu walikuwa sina shindikana vipi? Lakini baadaye baada ya serikali kushirikiana na sisi wakazi wa maeneo haya ambayo tulikuwa tunakaa hapo juu hapa kijiweni kwetu, tukasema hapa mzee 1 2 3 wakitokea tu tunapiga simu. Bwana 1 2 3 anakuja anazingirwa mmoja mmoja. Mzee umeona mtu anaenda hivi, arudi hivi, akishona gari foleni Anachukua nini saitimila, anaingia huku. Tukasema sasa hili swala ngoja tulikomeshe.
Tulikomesha.
Kulikomesha kwake ni kama hivi, unakuta mimi nimekaa kama hapa, lakini nina channel zangu, tuna ishara zetu yani wenyewe. Bwana huyo vipi huyo? Mbona anaenda anarudi? Inakuwaje huyu mtu? Hebu tumfuatilie kwanza. Unakuta ile sababu akichukua tu aendi mbali, ananasa.
Yes.
Basi wenyewe akasema bwana sasa darajani pale jamani, wanaambiana wenyewe kwa wenyewe. Ah, pale bwana pafai bwana sasa hivi bwana. Hivi na hivi, wakawa wakakimbia. Wakawa wamekimbilia huko Chanika, Gongo la Mboto, wamekimbilia Jangwani kule, klabu ya Yanga Jangwani kule chini kwa hivi. Ndio wakawa wamekimbilia kule, kwa hiyo kule nako wakipola naingia kwenye majani, na kule nako serikali nayo vile ikaeka kama hivyo unavyosikia sasa hivi kuna shirikishi jamii, inasaidia sana hilo swala.
Yes.
Inasaidia sana. Kwa kweli changamoto hizo sasa hivi kama zamani hapa hakuna. Sasa hivi unaweza kukuta mtu gari yake umepaki hapo, unaacha vioo wazi, hata kusinzia unasinzia, hamna hata mtu anachukua site mila, hamna hata mtu anachukua hata mkoba sasa hivi. Wewe unaona mwenyewe hapo juu hapo.
Pana usalama sana.
Usalama sana. Unaona boda boda yenyewe umechukua hapo anakufukuzia. Wewe unatembea na mguu wenzako anakufukuzia, akiteremka huko anakutana na sisi hapo. Vipi bwana, hebu tulia hapo hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Basi ndio unakuta ile sasa hivi unakuta sasa hivi hapa mazingira yamekuwepo rafiki. Sasa hivi mtu unapita chini, unatembea, lakini zamani yani siku mbili nyingi unakuta mtu kashabwagwa chini hapo. Mtu kakabwa katupwa.
Sawa.
Sasa hizi hapa ungesikia sasa hivi huko tayari washachukua simu, washachukua naniliu saitimila, washaingia huko, washachukua mkoba huko, washaingia huko. Serikali yani ilikuwa ni kituoni hapo Msimbazi, yani hapo ilikuwa ni historia kubwa sana. Mpaka sasa hivi wenyewe wazee yani wanashangaa, wanasema da, ile sehemu sasa hivi imetulia, kuna dawa gani imefanyika?
Sawa.
Sasa hivi hakuna kabisa ushenzi. Yani kulikuwa kama ni kitovu hapa yani. Changamoto hizo.
Na hayo matukio yalikuwa yanafanyika nyakati za usiku au mchana?
Hizo matukio kama yanafanyika wakati wowote.
Wote.
Wakati wowote ambapo watu wanapojisikia na hela. Ushaona bwana, kama saizi ule yale matukio ambayo ya kupola yalikuwa ni saizi na saa 12 jioni.
Yes.
Saa 12 jioni ile foleni na asubuhi. Na muda hiyo ndio ilikuwa foleni yani.
Yes.
Mida hiyo wale mambo ya kukabana kabana ilikuwa ni usiku. Ushaona bwana, huwezi kupita. Hiyo sehemu inaitwa Ngazi Mbili, sasa hivi kumepoa. Sasa hivi watu wanakaa yani ile kiustaarabu. Mtu unapita mpaka saa 4, pita mpaka saa 6. Ushaona bwana, hamna tumkutane hata mtu ile kukuuliza bwana vipi, sina nini. Wote mnasalimiana, mambo vipi, poa poa, kila mtu anaenda na time zake.
Yes.
Kwa hiyo ile changamoto ile sasa hivi ile kama zamani ni hamna. Yani sijui imesaidia sana ni kuhusu kukaa watu kama sisi ambao tunakuwa tunajielewa kukaa pamoja na kituo cha polisi kushirikiana. Kwa sababu maskani yangu wengine wanakuwa pale pale chini pale kituo cha polisi pale.
Yes.
Kituoni pale urafiki umeanza na ule mzee pale, bwana njoo fagie fagie hapa na fagia fagia. Sasa wakipita kama askari hivi, patrol hizi nikipita wakinikamata wanaenda kupeleka pale, wakanipeleka pale siku ya kwanza. Kupeleka pale siku ya kwanza, ule mzee akasema, ah, huyu bwana huyu mwenzetu huyu bwana, achaneni naye kabisa, huyu hapo ni mtu wetu. Shona bwana, kweli mimi pale nikakaa pale, mradi wale watu wengine sasa wasijue kama mimi nimeachiwa kimazingira gani, ili mradi tufanye kazi.
Fanya kazi.
Kweli mimi pale kana naachia, wakanikuta nikikaa na yeye mtu sometimes kama mhalifu anakuja na yeye anafanya anakaa, kumbe kasharibu. Kuta na hesabu hesabu labda simu zake nini, muda ule ule tayari mimi nabonyeza ina mida tu kashazungurukwa.
Ndio, ndio.
Ndio imekuwa imesaidia hivyo mpaka sasa hivi changamoto yani ile sasa hivi ya kukabana kwa sababu bwana kule chini sasa hivi kumbe bwana hapafai bwana. Yani kuna watu wamekaa unaweza kusema hawa ni wewe, kumbe ni wanafanya hiyo kazi, ndio mpaka sasa hivi imekuwa changamoto ile kukabana kabana imeisha. Na wenyewe mpaka wamekuja kushtuka ile changamoto ilishafanyaje? Ishaisha. Yani wamekuja kujua, ah, kumbe tuko kumbe tunaumia kumbe kistaili hii. Umeona bwana? Basi mpaka sasa hivi unaona changamoto.
Sasa niliambiwa kuna hizi kokoto hizi ambazo tunaziona hapa hizi. Kwamba walikuwa wakifanya tukio huko juu, wakija huku hizi kokoto zinatumika kama silaha, kama vile watu watatakiwa kuja kuwafukuzia, zinarushwa, watu wanapigwa kwa kupitia hizo kokoto.
Yeah.
Lina ukweli hilo?
Ilikuwa ni kweli.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni kweli.
Ndio.
Baadaye serikali ilipoingilia kati wakasema hili swali inakuwa ni kwa kweli sisi tunaonekana kama tupo nyuma sana. Ndio tukaungana nao na sisi mpaka sasa hivi unakuta Hizo kokoto zilikuwa zinatumika kweli kama silaha, na wengine walikuwa na visu vyao nini, mapanga, walikuwa wanaficha mapanga huko mpaka bunduki huko zishakamatwa sana huko.
Kwa hiyo mpaka bunduki zilishafichwa huko.
Ishakamatwa sana, ishafichwa sana miaka hiyo yani. Na wazee wakaja wakimkamata mtu hapo juu anambambanya, unakuta askari kakaa hivi kavaa kama joo hivi kama mwanamke, unamtoa chambo mtu yani chambo yani kama mimi kimfano hivi navaa ile kama demu nina mkoba nafaa napita ile, kumbe tayari ushawaona wale pale, lazima watajitokeza tu, huyu hapo anataka kutokea huko, kwa sababu hizi chocho hizi nyingi unaweza kupita hivi akapandishia hapo akutokea kwa huku.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona bwana, unaweza ukapita kule akapandishia pale akakutokea kwa kule. Kwa hiyo hapo popote hapo katika hapo juu hapa kichukua popote kwa sehemu yote akianguka ujue kashafika huko.
Yeah.
Akiangukia akipitia hapa akiangukia hapa akapita huko. Akitoka hivi akiangukia hapa akapita huko.
Lazima atapita.
Atapita. Sasa huko kulikuwa pachaka. Sasa wazee wa Msimbazi wakafanya patrol yao sana. Fanya sana patrol yao miaka hiyo. Kweli wakazikamata hizo silaha na watu wengine wameenda jela, wamekaa sana Makeko huko. Walipotoka wengine wenyewe wamesamli amri, samli amri, na mpaka sasa hivi nachosema ni mambo hayo sasa hivi wala hakuna kabisa.
Okay, na haya maeneo ni mpakani mwa Keko na Kariakoo, yaani ni mpakani mwa Temeke na Ilala. Hao vibaka walikuwa wanatoka wapi?
Ila Temeke na wao vibaka walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali sehemu mbalimbali, kutoka wengine Temeke, wengine wanatoka Ubungo, wengine wanatoka nani Jangwani huko, wengine wanatoka wapi, wengine wanatoka Chanika.
Kariakoo au? Ndio.
Yani ile si unajua tena vijana huwaga wana kama maskani zao, yani ni maskani, yani tukutane wapi? Ushaona bwana, tunakutana hapa, yani wanasema ni Dago yani. Tunakutana hapa Dago. Hapa tunafika mida yetu fulani hivi, tunatoka. Ushaona bwana, tuanzie hapo, naanzia hapo. Twende leo twende Jangwani. Leo twende kule na niliu leo. Ushaona bwana, njia ya kwenda Mbagala. Yani wanakuwa kuna vituo vyao maalum yani pa kwenda kutafutia maisha yao.
Yeah.
Kwa kweli yale yalikuwa maisha ni hatarishi sana.
Hatarishi sana. Katika matukio yote ambao wameyafanya hawa vijana, hakuna hata moja ambalo liliwahi muhusisha huyu mmoja kati ya hawa vibaka kupigwa mpaka kufa?
Watu washakufa sana na mpaka ndo changamoto hiyo mpaka imekuja kupungua pungua, watu walikuwa wanakufa sana.
Ndio.
Watu walikuwa wanakufa sana. Watu walikuwa wakikamatwa hapo, wanapigwa hapo mpaka wanauliwa, akifika hospitali kitu tayari. Kashafariki dunia. Kwa hiyo watu wakawa wanaambiana bwana, wengine wanavunjwa miguu hapo na wazee. Maskari wanavunja miguu kweli, yani wanavunja kweli miguu. Pigwa kweli risasi.